Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii hapa ni Jeriko TV. Leo tunakwenda kujifunza mambo muhimu unatakiwa uzingatie kabla hujaanzisha biashara ya forex. Nipende kukukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji, subscribe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zangu ninazorusha kila siku. Biashara ya forex ni biashara ambayo ina mzunguko mkubwa wa pesa mtandaoni, ni kama trilioni nyingi sana kwa siku zinazunguka katika biashara ya forex, na hamna biashara nyingine yenye mzunguko mkubwa wa pesa mtandaoni kama forex. Forex ni nini? Kabla hujaanza kufanya biashara ya forex, lazima ujue forex ni nini. Forex ni kama kilichoandikwa kifupi chake, forex foreign exchange. Wakisema what is a forex, utasema forex is a foreign exchange. Foreign exchange maana yake nini? Foreign exchange maana yake ni ubadilishaji wa fedha za kigeni mtandaoni. So nadhani hapo una kitu unanipata. Forex ni ubadilishaji wa fedha za kigeni mtandaoni, yani foreign exchange. Ukisema forex kuna nini? Kwenye ubadilishaji wa fedha ni nini, unafanyeje? Tunasema ubadilishaji wa fedha mtandaoni, kuna platform mbili au application mbili ambazo zinaitwa MetaTrader 4 and MetaTrader 5. Ni hizo hapo kama unazoziona, kuna MetaTrader 4 and MetaTrader 5. Ukiingia Play Store search MT5, nadhani unaona MT5 maana yake MetaTrader 5 na ina MB chache sana. Hicho hapo kitu unaweza ukiona hicho hapo inasema update. Kwangu mimi nisha download, imesema update MT5 au MetaTrader 5 forex. Lakini tena kuna kitu kingine inaitwa MT4, yani MetaTrader 4. Nadhani unaiona ilivyo. So haya mafaili mawili MT5 and MT4 ndiyo mafaili makubwa ambayo yanatumika kwenye biashara ya forex mtandaoni. Haya mafaili yanafanyaje kazi? Kabla hujaanza forex lazima ujue haya mafaili yanafanya kitu gani. MT5 una trade volatility, lakini ukija MT4 au MetaTrader 4 una trade currencies. Tuone MT4 currencies ni zipi and MT5 volatility ni zipi. Tuje MT4. Ukija MetaTrader 4 unaweza ukaona ina load, kuna currencies kwenye MetaTrader 4.
Unaweza ukaona hapo kuna Euro USD, JPY USD, USD JPY, USD CHF, USD CAD, New Zealand USD, USD, ziko nyingi. Hizi ndizo currencies kwenye MetaTrader 4, na currencies kwenye MetaTrader 4 huwa zinaenda siku 5 za juma, yani inaanza Jumatatu hadi Ijumaa saa 6 usiku. Ikifunga soko linafungua Jumapili saa 6 usiku. Twende kwa MT5, yani MetaTrader 5 tuna trade nini? Lakini kumbuka MetaTrader 5 and MetaTrader 4 ni kitu kimoja na ni forex zote, lakini kuna moja inaenda siku 5 za juma, lakini kuna nyingine inaenda siku 7, yani siku zote inatembea. MT5 ndo hii hapa. Kuna volatility, ndio maana hapo kuna volatility ya 75, ya 50, yes, ya 75 kamili. So hizi ndio volatility zinaenda kila siku. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue kabla hujaanza forex. Na pia lazima ujue kwamba kuna demo. So kabla hujaanza forex lazima ujue kwamba lazima nianze na demo practice, yani ni practice kwa demo ili ndo nije lili account. Demo account ni account ambayo unafungua kwa broker bila gharama yoyote na una trade ili upate uzoefu, ili ukiweka pesa uweze kutrade na uweze kupandisha pesa zako katika biashara ya forex. Kwa sababu huwezi kuanza lili, kwa sababu unaweza ukaanza lili na pia ukajuta au ukaumia. So lazima uanze na demo, pesa yenye sio ya kweli, ili upate uzoefu, ili uje utrade pesa sio ya kweli. Sasa nikasema ndugu mpenzi mtazamaji, forex ni kama biashara nyingine. Forex sio betting au kubashiri, ila forex ni kitu kinachotumia saikolojia kubwa na lazima uanalyze soko ili uweze kutrade forex. Unaweza kuona kama hapa tunaweza kusema mwingine anasema mimi nataka nianze forex, anashindwa kujua hadi kusema candle ni nini, sijui pin bar inatokezeje, unaona, anashindwa kujua vitu kama hivyo. So ukishindwa kujua vitu kama hivyo, strategies ya wani hawa, ukishindwa kujua, yani unashindwa kujua misamiati bullish and bearish ni nini. So kama huwezi kujua hiyo misamiati, so itakuwa vigumu kufanya biashara ya forex. Pia unaweza ukapata hasara kubwa sana, ama ukajuta ukasema kwa nini mimi nilianza biashara ya forex. Lazima ujue misamiati, kuna bearish, bullish, engulfer. Lazima ujue hiyo misamiati, na pia lazima ujue forex ni nini ili uweze kutrade na kupata faida katika biashara ya forex. Kwa sababu forex hatuanzi tu, lazima ugain knowledge. Hicho ni kitu kikubwa ambacho lazima ujue. Lazima ugain knowledge ili uweze kutrade biashara ya forex. So hivyo ni vitu vichache ambavyo nakwambia kabla hujaanza forex lazima uzingatie. So na kama unaona kuna ugumu, unaweza kumtafuta mtu na akakufundisha biashara ya forex na pia ukawa vizuri kwenye biashara ya forex. Usianze tu mimi nimeanza. Wengine unakuta ana wiki moja tu ameshaanza biashara ya forex na anapata hasara, anaanza kulaumu, mbona mimi sipati faida katika biashara ya forex? Ni wewe ulivyoanza mwenyewe ndiyo maana hujapata faida. Kitu kikubwa lazima ugain knowledge na umake practice, umake perfect. Ufanye mazoezi mengi ili umake kitu perfect. So hicho ni kitu kikubwa ambacho nitaka niwaambie ndugu wapenzi watazamaji kwamba kabla hujafanya forex lazima uzingatie mambo gani. So video nyingine nitaletea strategies au nitaletea tunawezaje kutrade forex, tunawezaje kuingiza order, tunawezaje kusell au kubuy. So asante kwa kuangalia video hii. Nipende kukumbusha uweze kusubscribe ili niweze kukufundisha mambo mengi na kukujuza mambo mengi yanayopatikana katika biashara ya forex. Na pia nikiposti video zangu uwe wa kwanza kufikiwa na video zangu. Subscribe katika channel hii. Hii hapa ni Jeriko TV.